Uko hapo watu kwanza hapo watu kabila lao wanaitwa Makonde na dini yao wanaitwa Makonde. Wanatisha hao, wanajua kuroga. Joaquim Chissano, stori za kweli zinakupa. Joaquim Chissano baada ya Rais Nyusi, yule wa nyuma yake anaitwa Joaquim nani? Chissano. Alikuwa anapeleka umeme unatolewa Mocímboa, amini unatolewa Pemba unaletwa Mocímboa na Palma unaletwa umeme. Wazee hawakupewa taarifa, wakazuia umeme usiende. Ikawa nguzo ikiwekwa inakatika yenyewe. Yaani ukifunga umeme saizi nguzo ya umeme unakatika wenyewe. Wakapambana wakasema hili jambo bila kuwaita wakubwa haliwezekani. Akapigiwa simu rais. Rais akasema ngoja niende mwenyewe. Wallahi billahi tallahi, niko kwenye saumu, hizi stori zote mbili nakupa za kweli. Wakati wanatoka wamefika mpaka Pemba, Pemba wakachukua magari. Wamekuja na magari wanakaribia katika kile kijiji, kuanzia pikipiki ya mbele mpaka gari za usalama zikazima zote na ya rais. Rais akasema waheshimiwa, lazima niinuke niende mwenyewe. Akainuka anatembea mwenyewe. Basi bale kijijini, badala ya kulakiwa na watu, badala ya kuona watu wanamfuata rais, rais akalakiwa na mabiwi ya majani. Unaona majani haya? Ushawahi kuona jani linafungwa tita? Ushawahi kuona manyasi yanavyofungwa tita? Tita za manyasi. Sasa tita za ufuta, tita za nini? Za ufuta. Yaani tita za ufuta zinadunda, zinamfuata rais. Wallahi billahi, historia kweli. Wewe usifanye masiala, kuna watu kuroga wanajua. Kuna watu wanajua uchawi, sikiaga hivyo hivyo. Wewe sema uchawi hakuna, hujarogwa, mpuzi mkubwa. Ukirogwa ndo utajua uchawi unauma. Uchawi hakuna, kakudanganya nani? Ndugu zangu Waislamu, dawa hii moja ya maajabu iliyokwenda kufanya katika mwili wa mwanadamu, ima umewekewa chipu ya kichawi, ima umewekewa chipu ya kijini, ile chipu inabomolewa kama vile unavyoona biskuti ikitiwa ndani ya maji. Ili shetani au control mwili wako, anaweka chipu ya kichawi kwenye mwili wako, kama unavyoona simu mpya inachomekwa chipu, na hiyo ndio ambayo inaenda kufanya fetisu preto. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mwenye dalili hizi za maradhi, wewe jijue ni mgonjwa na unahitaji tiba, na hii fetisu preto biidhnillah itafanya kazi pande zote mbili, tuseme inshallah. Kuna watu wanaumwa lakini wenyewe hawajui, kwa sababu mtu mwingine ili aumwe mpaka aone kazidiwa kalala kitandani ndo anataka kuinuka aondoke. Nataka nikuambie ziko dalili ukiziona ujue unaumwa, kwa sababu mwili kanuni yake, kikiingia kitu chochote kigeni ambacho sio cha kawaida mwilini, cells za mwili zina react kwa kukufahamisha kwamba mwili umeingiliwa na askari, sio yule mwenyewe anayehusika. Yaani kimeingia kitu kiovu ambacho kikiacha sisi majeshi tutashindwa, fanya jitihada ukitoe. Hapa ndio unapata dalili za maradhi. Lakini watu wengi anapata dalili hataki kwenda matibabu, yeye anataka mpaka afike mahala kazidiwa ndo anataka tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Ukiona unapata maumivu ya kichwa ya mara kwa mara, ukiona unapata moyo kwenda mbio, unachoka, unahisi kichomi kwenye kifua, ima kulia au kushoto, au unahisi maumivu katika mbavu, katika kifua chako kwa juu, au unahisi kama umebeba kitu mgongoni kizito, au kichomi nyuma, jua una athari katika moyo na una tatizo la presha. Na hii inakwenda sambamba na ukitembea tu, ukitaka kupanda mlima kidogo tu unasikia moyo unapiga sana, mwili unachoka, na pengine umekaa tu nyumbani, mapigo ya moyo ghafla, mara unasikia jasho linatiririka katika mwili ambalo hukulitarajia. Wewe una shida ya pressure na unawezekana una shida ya moyo. Na hii vichomi vya hapa ni angina pain. Hilo ni tatizo kubwa kuliko watu wanavyolifikiria, kwa sababu moyo unaelekea kuwa na shida. Lakini ikiwa unakaa unahisi tumbo limejaa gesi, unakiungulia, haja kubwa inakuwa ngumu, unakosa hamu ya chakula, unapata kichefuchefu kisichokuwa na sababu, unahisi haja kubwa hupati kwa shida, unapata kwa shida. Kuna watu leo wanakula mara tatu kwa siku, lakini kwa wiki anapata haja mara moja mara mbili. Sheria ya utaratibu wa digestion system, kila baada ya masaa 4 tumbo linakuwa tayari limeshamaliza kusaga chakula chote ulichokula. Unatakiwa baada ya lisali 5 uanze kusikia haja uende chooni. Kwa hiyo ukijiona unakaa kutwa nzima umekula mara tatu umekwenda haja mara moja, wewe una shida na haja yako, na hilo ni tatizo la digestion system ambalo litakupelekea kupata tatizo ima la peptic ulcers ama la duodenum ulcers. Na mgonjwa mwenye shida ya digestion system ambaye haja kubwa inakuwa ngumu au anaikosa, anapata kichefuchefu au maumivu ya tumbo, au anafikia mahala tumbo linajaa gesi linawaka moto, cha kwanza kabisa atakuwa na shida ya viungo, hasa back pain, atakuwa anaumwa mgongo sana. Mgonjwa yote anayekosa haja kubwa, mtu yote ambaye hapati haja kubwa vizuri, mgongo wake na miguu lazima viume mara kwa mara. Hilo ni tatizo, lisikuumize kichwa. Sisi taasisi ya Islaha Islamic chini ya Dr. Sulle na timu yangu, biidhnillahi, mtu wa Tabora, ili tatizo litakwisha, na wewe unayenisikiliza tatizo litakwisha. Cha kufanya, wasiliana nasi tukusaidie tatizo lako. Lakini pia kuna watu wanaumwa maumivu ya mwili, yaani yeye ni mgonjwa wa viungo, muda wa kuswali hakai taiyatu, anadonyoa. Imamu akichelewa tashuhudi kule anang'ang'a, anang'aka, anaumia, anakunja uso, hata ile utulivu katika swala anakosa kwa namna miguu inavyomuuma. Lakini ukisikia maumivu ya magoti, mgongo, kiuno na maeneo yote ya mifupa, hii ni matatizo ambayo yanatibika. Usiumize kichwa, tafuta tu njia tukusaidie, na wallahi inshallah utarudi sawa. Na Fetisu Preto ina uwezo mkubwa wa kufanya tiba ya matatizo hayo, tuseme inshallah. Lakini kana kwamba haitoshi, kuna watu leo wana shida ya mfumo wa homoni, hasa kina baba. Mishipa ya damu mingi imeziba, iko blocked, damu haitembei vizuri mwilini. Na ukiwa na poor blood circulation unapata matatizo matatu. La kwanza kabisa unapata ganzi ya mwili. Watu wengi wana shida ya ganzi. Ukiona unapatwa ganzi mara kwa mara, wewe una tatizo la poor blood circulation, yani damu yako haizunguki vizuri. Mawili katika moja au matatu katika moja. Ima una tatizo la mishipa ya damu kusinyaa, au una tatizo la mafuta katika damu, blood fat, au una tatizo la damu katika mafuta katika kuta za mishipa ya damu ambayo tunaita cholesterol. Yote haya matatu yanafanya penetration ya damu, upenyezo wa damu katika mishipa ya damu unakuwa chini. Nini kinachokuathiri wewe kama mwanamume? Kitu cha kwanza utakuwa huwezi kwenda sokoni zaidi ya mara moja kwa siku mbili au siku tatu. Ndio maana leo kuna watu sokoni kwa wiki mara moja. Si mmenielewa wazee wenzangu? Sokoni kwa wiki mara moja, sokoni mara moja kwa siku, mara moja kwa siku sokoni watu hawanywi chai, maana kila chakula cha mchana mpaka jioni akiliwi. Ndio maana unakuta ndoa nyingi hazina amani. Mwanamke anakasirika tu, kaamka asubuhi kesha kuwa na maasira yake ya usiku. Mtoto hata akikosea kidogo anakula mikwaju mpaka anajiuliza, we unajiuliza mwanangu anapigiwa nini kwa kosa hili hili jingine, kumbe ana hasira. We ndio umesababisha watoto wale mikwaju nyumbani, kwa sababu we sokoni unaenda kwa shida. We sokoni unatakiwa uwe na uwezo wa kwenda sokoni mara mbili mara tatu. Mwanamke atacheka kama mwehu kila saa, he, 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 anacheka cheka tu, lakini wewe uendi sokoni vizuri. Unaenda sokoni na mala haula kibao. Unajua enzi zangu la haula wala quwata, unajua enzi zako ziko wapi mzee? Sokoni wazee, sokoni, sokoni ndo kuna heshima, si mmenielewa? Sokoni. Na siku hizi mpaka watoto wanaenda kwa shida sokoni, vijana wa miaka 26 27 sokoni nao wanaenda kwa shida. Shida nini? Wamefanya masturbation kule walipokuwa masekondari na vyuoni, misuli imesinyaa. Matokeo yake mkuu wa wilaya kakaa kwenye kiti, badala awe saizi ya ile chea yake kawa mdogo, utafikiri imetiwa papai. Yaani kwenye kiti cha mkuu wa wilaya kama papai ndio limekaa kishindo, yaani mduchu utafikiri mbili kimo. Si mnanielewa wazee wenzangu maneno haya? Kuna watu wamekuwa maumbile yao mbili kimo, matokeo yake akikutana na mwenzake anakuwa kama vile anapiga msasa tu juu, hamna kitu. Fetisu Preto na taasisi ya Dr. Sulle, Islah Islamic na Sheikh Zubeki watakupa vitu ambavyo hujawahi kukutana navyo, tuseme inshallah. Dawa hii maua yake yametengenezwa mafuta. Mafuta yale mwanadamu anachua na kumasaji kwa muda wa wiki 8. Wiki ngapi? 8. Sasa kila wiki mbili utaangalia wewe, unaona saizi inatosha, usiendelee. Si mmenielewa wazee wenzangu?
Na haina kurudi hiyo. Tuseme inshallah. Kuna watu wana shida ya size, yani kiatu namba 6 mguu namba 2, mtavaana kweli hapo? Ndio matokeo yake unakuwa kaa fidodido. Kwa hiyo ndugu zangu, nachotaka niwaambie, Fetis Preto ina maajabu makubwa sana. Lakini Fetis Preto ni dawa inatibu magonjwa na maradhi ya kina mama. Wale kina mama wenye mashida ya hedhi, hormone imbalance, hedhi haiendi sawa, maumivu kipindi cha hedhi, mimba kutoka, mimba haikai, watoto kufia tumboni, wana matatizo ya kupoteza hamu ya ladha ya safari. Leo kuna wanawake hawapati ladha ya kwenda Uyui. Wallahi wapo. Boda boda unaiwasha hapa, mnakwenda Urambo, Tabora mjini tu Urambo, ushamtia kwenye boksa 120, ndo kwanza mwenzio anasinzia. Mama Juma, hii kona hapa nataka kukata kali hii. Nakata tu mme wangu tutafika. Yani kasinzia. Raha ya bodaboda, ukikaa kulia naye akuone, mkikata kushoto ayumbie kushoto, hata ukiangalia kwenye saiti mira unamuona huyu hapa. Lakini leo kuna wanawake hawapati ladha ya msisimuko wa kuendesha bodaboda. Anapanda bodaboda hajui chochote. Wallahi billahi, ndugu zangu, kuna sehemu kubwa ya wanawake hawapati ladha ya msisimuko wa safari za bodaboda. Kwenye magrupu ya kina mama ungekuwa unaweza kutengeneza jina la kike kama anavyojifanya Kigogo na ukaingia kwenye akaunti za watu, ndo ungejua. Ndo ungejua. Wallahi ungeona maajabu makubwa. Kina mama wana text, kwani wenzangu mnapataje hiyo ladha ya Coca-Cola? Ndo mnapataje hiyo ladha ya Coca-Cola? Hawajui Coca-Cola. Mtu anaziona Coca-Cola siku zote dukani, anaishia kuiangalia Coca-Cola kwa macho tu, hata akinywa hapati chochote. Fetisu Preto. Nini? Fetisu Preto, uchawi mweusi kwa Wareno, unaweza kwenda kuondoa tatizo hilo kwenye mwili wako. Mama anaweza kujikuta sasa anarudi katika ile talent, kipaji. Na we baba, ukitumia dawa hii, kama unamuona mkeo bado hayuko sawa, na mkeo atumie, kwa sababu isifike mahala we unataka safari za kwenda Tandahimba Mtwara mara tatu, mwenzako uwezo wake kurudia Mnazi Mmoja, tutatafutana. Kwa hiyo inshallah watu wanaweza kutumia Fetis Preto. Lakini kwa kina mama kuna vitu vingine vingi ambavyo inaenda kutibu. Kwa mfano, wanawake wenye fibroids, mavimbe katika vizazi, dawa hii inakwenda kuyayusha kabisa uvimbe, unayayuka kwa idhini ya Mungu. Ukiwa mkubwa utapasuka, utablidi, alafu baada ya hapo utasinyaa, utakauka na maisha yataenda sawa. Ukiwa mdogo utaswimu, utapotea wenyewe. Lakini sio hilo tu, wale wenye tatizo la ovarian cyst, vile vivimbe katika mirija ya mifuko ya mayai, maana fibroids ni uvimbe katika mfuko wa kizazi, ovarian cyst katika mirija ya mifuko ya mayai inakwenda kutibu tatizo. Na tatizo hili wanawake wengi akipata maumivu yanakuwa makali mpaka kichwa kinauma, kichefuchefu kama anataka kutapika. Ni tatizo baya sana ovarian cyst. Homoni zimeparaganyika, mfumo wao wa kalenda ya ada ya mwezi umekatika na hawapati tena ada zao. Wanatamani watoto, watoto hawapati. Wallahi, tumia Fetis Preto, itakwenda kuzibua mirija ya uzazi, itakwenda kuzibua mfumo wa uzazi, itakwenda kukiinua kizazi, itakwenda kupandisha homoni. Yote yale uliyoyapoteza utayapata kwa wakati na utasikia raha ya ajabu, tuseme inshallah. Kwa hiyo wale waliokata tamaa kwa watoto kwa sababu ya shida mbalimbali za mfumo wa uzazi, Fetis Preto sasa iko Tanzania kwa mara ya kwanza, tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Waislamu wa Tabora tuseme inshallah. Lakini dawa hii inakwenda kutibu watu wenye mauvimbe, hasa zale matezi ya kiume yale wanaita tezi dume. Tezi dume. Watu wana magonjwa hayo. Nitaeleza kwa upana kwenye vipindi vijavyo tezi dume ndo nini. Kuna watu hawajui tezi dume.
Nitaieleza kwa upana tezi dume watu waielewe, na wanamume wengi sasa wanayo. Zamani ilikuwa kuanzia miaka 45 kwenda juu, siku hizi mpaka miaka 28 30 mtu ameanza kuwa na tezi dume. Kwa nini watu wanaumwa tezi dume sana kwa sasa? Kwa nini watu wengi wamekuwa wagonjwa wa tezi dume kwa sasa? Kwa sababu lifestyle ya sasa inapelekea magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanamume. Wanapata reproductive tract infection na urinary tract infection. Kwa matatizo haya mawili ya infection katika njia ya mkojo, na kwa sababu tezi dume ni sehemu ya kiungo cha uume wa mwanamume, jambo hilo linapelekea pakishambuliwa tu panavimba, mwanamume anakuwa hawezi kupata mkojo ipasavyo. Sasa hivi tumekuwa na mabaya zaidi. Kwa nini? Kwanza umma wetu kaumiruti tunafanya sana. Wanamume wanafanya kwa wanamume wengine, na kuna wanamume wanafanya kaumiruti kwa wanawake. Sasa wale bakteria waliopo katika upande wa pili wa maumbile, wale ni normal flora kuishi pale. We mwanamume ukipeleka pale mambo yako unaondoka nao, wakishambulia wakiingia ndani wanaharibu ile nyama laini iliyo mwisho kabisa mwa muungano wa kibofu cha mkojo na ile sehemu ya sentimita 4 ya awali ambayo hii ndio inaitwa tezi. Tezi hii ni laini kama mafuta, iko katika mfumo wa limfu. Ikishambuliwa na bakteria, ikishambuliwa na virusi, ikishambuliwa na fangasi, eneo hilo lazima livimbe. Likivimba ndio mkojo unatoka taratibu. Kuna watu leo anaumwa mkojo, akikaa chooni dakika 5 mkojo unatoka tu, yani unalemalema tu prrr, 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 unakata. Mwingine unatoka kwa shida, kwanza ajikamue umegoma, ajikamue umegoma, mara chwa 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 umekata kwanza. Watu wengi wana shida hiyo, lakini vijana wengi tumepata haya kwa sababu hiyo, kwa sababu kama watu hawaangalii afya zao katika mfumo wa uzazi, basi wanamume, ukimuona mwanamume yuko hospitali ujue keshazidiwa. Lakini mwanamume kusema niamke tu nikatoe mkojo, nitoe haja kubwa, niangalie haja kubwa na mkojo na damu vina shida gani, wanamume wengi hatuna kanuni hiyo kuanzia umri wa utoto. Kwa hiyo unaweza kuwa na maambukizi kwenye njia ya mkojo, unajikojolea, unajitolea haja ndogo, mkojo unakuwa wa njano, mkojo unakuwa na damu, mkojo unakuwa na usaha. Kuna mtu anakauka tu hata kueleza kwa familia kwamba nina kadha kadha. Lile tatizo linavyoendelea kukomaa, ile tezi inaenda kuliwa, ikiliwa ile tezi ndio unapata hiyo shida. Ndio maana wengi leo, wanamume wengi kwa sasa, kwa magonjwa ya kiume, ugonjwa unaongoza kuua ni ugonjwa wa tezi dume. Kwa magonjwa ya kiume inayoongoza kuua wanamume ni ugonjwa wa tezi dume. Acha yale magonjwa ya common ambayo yanaweza kupata mtoto mkubwa, tunazungumzia magonjwa ya kiume. Maana magonjwa yamegawika, kuna ya kike, kuna ya kiume na kuna common ambayo wanaume na wanawake na watoto wote wanaugua. Tunazungumzia yale ya kiume peke yake, wanaugua sana wanamume. Gonjwa linalowasumbua watu wengi ni mfumo wa mkojo. Kama sio mkojo wa njano, mkojo unatoka unauma, mkojo unatoka unawasha, mkojo unatoka kwa shida, mkojo kadha wa kadha, au mkojo umeziba kati wa mpira. Feti Supreto ni tiba ya maumivu na uvimbe. Biidhinillah, ukitumia dawa hii itaondoa tatizo lako, tuseme inshallah. Ndio maana tumewaletea Tabora Feti Supreto, uzinduzi tarehe 7 na tarehe 8. Bei yake vidonge hivi viko vitano. Kidonge kimoja ni shilingi 10,000, samahani, vidonge vitano ni shilingi 50,000. Ndio dawa ya kwanza ya asili. Unatumia vidonge vitano tu, dozi imekamilika. Dawa zingine zote utaambiwa tumia asubuhi na jioni, kwenye uji, kwenye maji ya kunywa. Hata si dawa hizo tunazo, lakini Feti Supreto iko tofauti. Vidonge vitano tu. Vidonge vingapi? Vitano tu. Na mtoto chini ya miaka 10 asimeze mpaka kwa ushauri wa daktari. Tutakwambia sisi atumieje. Mtu mzima mwenye kilo chini ya 40 asimeze mpaka kwa ushauri wetu, tumwambie atumieje, kwa sababu kitafiti uwezo wa kidonge hicho kimoja unaweza kuzidi power sefu 5. Sio jambo dogo hilo. Ule ushibe kwanza, hiyo dawa ukila ushibe, ina nguvu. Ukiimeza baada ya masaa 4 na uchemsha mwili. Kama muoga lazima utupigie simu, she, mbona sielewi? Tutakwambia tulia tu. Kama baada ya dakika 45 kunywa maji baridi. Maajabu yake ukinywa maji baridi tu hiyo dawa inakata nguvu hapo hapo. Lakini maziwa kunywa hata lita 100 haikatiki. Dawa za kizungu ukinywa nusu lita tu ya maziwa dawa imekufa.
Dawa yetu sisi kunywa hata lita 100 maziwa uibomoi. Tena hapo hapo chukua maziwa, chukua dawa kunywa, itakunyoosha tu. Ila ukitaka umeona sasa da hapa sasa nataka kurelax, chukua lita 1 ya maji na nusu, piga yakiisha yale, utatoka jasho, utafikiri unakojoa kwa njia za vinyoleo. Ukilala kwenye godoro umeliloesha. Hapo sasa umeshapata nafuu, hueni. Ukitoka hapo msafi. Lakini kula dawa ukiwa umeshashiba, vidonge 5 vinakutosha kukupa maajabu yake, tuseme inshallah. Lakini kwa wale wenzetu ambao wanaishi mijini na nchi zilizoendelea, dawa hii kwao ina faida kubwa zaidi kuliko sisi wa nchi ambazo hazijaendelea. Kwa nini? Dawa hii ina uwezo wa kwenda kutoa kemikali za namna yoyote za vyakula na madawa artificial katika mwili. Wakati sisi tunakula mchele original, umepondwa pale, umetwangwa pale, unapika unakula, wenzetu wanakula michele ya plastiki huko nchi zilizoendelea. Wanakula vya makuku ya ajabu, kuku mkubwa kuliko bata. Yaani kuku mpaka ana kilo 5, unajiuliza kuku kilo 5 anazitoa wapi? Kuku anazidi bata kwa ukubwa. Nini? Amelishwa madawa. Kuku amelishwa madawa. Ndio maana kuku wa madawa hutakiwi kutafuna mfupa. Sasa wale waliotumia makemikali katika nchi za wenzetu, wakati nchi zilizoendelea, wakawa miili yao wametumia makemikali. Wewe ndugu yangu uliyeishi katika nchi zilizoendelea miaka 10, 15, mavyakula vyako ndo haya ya kizungu yana madhara, mwili wako umekuwa tofauti. Hii dawa unatakiwa kupata kopo zako 3 tu yenye vidonge 15 na utatumia ndani ya miezi 3, mwili wako utakuwa mweupe biidhnillah, tuseme inshallah. Utadetoxify kila kitu, kwa sababu hii ni natural detoxification, inasafisha sumu na kuufanya mwili kuwa salama. Badala ya kwenda kupiga foleni kwa daktari, piga foleni hospitali, dawa tu inakwenda kumaliza tatizo lako. Kwa hiyo tunapozungumzia Feti Supreto tunazungumzia dawa yenye maajabu mengi, tuseme inshallah. Mwisho, kesho siku ya Jumamosi, Almadrasati Alwataniya pale Usagara, karibu na gereji ya Mtoto Gema, asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6, ambayo itakuwa ni siku ya mwezi 17 Ramadhani kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu kwa nchi yetu. Pale tutakuwa na dua ya watu wote na dini zote, na dua hii itafanywa bure. Lakini kubwa zaidi, dua hii itakwenda na dawa ya Fathul Jasadi, dawa ya kufungua mwili ambayo watapewa bure watu wote wa Tabora, tuseme inshallah. Wewe unachotakiwa kufika tu, dawa hii unapewa bure. Wewe uliyepata shida ya mambo ya kiuchumi, unatafuta lakini mwaka mzima ukipiga hesabu na dola milioni 2 umekusanya, lakini hujanunua hata kiwembe nyumbani kwenu, kiwanja pia una tangu ulinunua kiwanja mwaka 47, we magofu yamekaa tu nyumbani, unajaza viwanja, nyumba ya kuishi una. We ambaye unafanya biashara lakini haziendi, we ambaye unafanya hiki lakini hakiwi, una mipango mingi lakini haifanikiwi, dawa hii inakwenda kufanya maajabu sana katika mwili wako na tutaitoa bure, tuseme inshallah. Lakini Feti Supreto ina mambo makubwa, na ukiunganisha na kitu kinaitwa Multicure kutoka kule nchini Kongo, Feti Supreto ukiunganisha na kitu kinaitwa Arjuna kutoka kule nchini India, ukivimix pamoja vinafanya maajabu mengi. Lakini zaidi fanya mawasiliano nasi usipate tabu. Ukifanya mawasiliano nasi ndio itakuwa tatizo lako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu litakuwa limekwisha, tuseme inshallah. Ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa ni waombe kina mama wake zenu wale, muwaruhusu waje katika shughuli yetu kesho. Dua ile ni bure. Kina baba na nyinyi njooni, huna haja ya kusubiri dawa ya kununua, njoo chukue ya bure kwanza. Kesho tunatoa bure, tunataka tukusaidie mwili wako. Sisi tunaamini wewe ukifungukiwa ya kwako riziki zikiwa nyepesi, sisi tunapata thawabu, kwa sababu sio kila mahala upate pesa tu. Wakati mwingine unahitaji thawabu, na unapopata baraka za Mwenyezi Mungu hataki kupa kidogo katika riziki, kinakuwa kina nafuu na kinakuwa na thamani. Lakini ukiwa huna baraka ya Mwenyezi Mungu, hata ukipewa trilioni bwana, huendi popote. Mimi naamini na timu yangu, tukifanya haya ya kheri katika kipindi hiki cha Ramadhani, tunakupa wewe huduma ya matibabu bure, sisi liko jambo mbele ya Mwenyezi Mungu tutalipata.
Na hakuna kingine isipokuwa hidaya ya baraka zake kwetu kwa kile tulichokitanguliza. Wakati huo sadaka hiyo tuliyoitoa thawabu itakuwa nyuma inatusubiri. Kwa hiyo tunaamini tuna ulazima wa kutengeneza na akhera yetu. Sasa sisi kwa upande wetu tumefanya hivi, na we kwa upande wako angalia cha kufanya kwa ajili ya kutangaza dini. Sisi tuko hapa leo, tuko hapa tunatoa dawa bure kesho siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 5 kwa watu wote. Tumenunua vipindi kwenye TV, amini kwenye redio, redio tatu tunataka zote ziungurume. 2 ziko hewani, moja tunakwenda kufanya nayo mazungumzo. Tunataka ujumbe wa dini ufike. Tunayafanya haya sio kwa sababu matajiri, tunayafanya haya tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na wewe ndugu yetu ambaye unaweza kuchangia cha kwako, lipa vipindi 5, 6, 8. Kipindi kimoja tukikiruka ni 300,000. Mmenielewa wazee? Kipindi kimoja kikiruka 300,000. CGFM tuna mkataba nao wa kipindi kimoja, tuna mkataba nao wa matangazo, tuna mkataba nao wa si promotion, si vitu gani, huyu Sheikh Saidi Zuberi anajua vitu vitatu. Yani kwa siku, kila siku ukisikia vipindi vyetu vimeruka CG, tumelipa 450,000. Sasa niambie wewe, siku 10 ni milioni 4. Unadhani si hatuna za kuzifanyia hizo kazi? Tunatafuta radhi za la ilaha, kwa sababu tunaamini kuna watu wanahitaji ujumbe kupitia vyombo vya habari. Na wewe Muislamu fanya hivyo. Leo tunayo Masjidi Mtoro Online hapa. Ametoka Dar es Salaam, kaacha familia yake, kila kitu kishafanyiwa, anakaa hapa, atakula, atalala hapa. Yeye anachotakiwa hapa afikishe ujumbe wa Mungu uende duniani. Kwa sababu sisi tunaamini kuna watu wako Ulaya kule wana uwezo, wanatamani kutoa sadaka, wanatamani kusaidia harakati za dini, lakini hawajui wapeleke wapi. Anampelekea mtu sadaka ya kufanyia dini, anachinja kuku, anachinja bata, yuko kwenye kochi la sofa, anakula, maisha yanaendelea. Sisi tunaotembea vijijini ndio tunajua dhiki za Waislamu.